Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Simba imetua nchini Morocco kisha kuanza safari ya kwenda kwenye mji unaofahamika kama Berkane tayari kwa mchezo wao watatu wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, lakini kuna mastaa wawili wa wekundu hao wameanza kuamsha vita upya kwenye kambi ya wapinzani wao ambao ni RS Berkane. Timu hizo yani RS Berkane na Simba zinakutana Jumapili ya Februari 27, mchezo wa tatu kwenye kundi lao D linaloongozwa na Simba wenye pointi 4, wakati Berkane wakiwa na pointi 3 baada ya timu zote kucheza mechi mbili. Mchezo wa kwanza Simba ilishinda mabao 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas kwenye uwanja wa Mkapa kabla ya kutoka sare ya bao 1-1 ugenini na USGN ya pale nchini Niger. Berkane watakaokuwa wenyeji wa Simba, mchezo wao wa kwanza waliifunga USGN mabao 5-3 kabla ya kupoteza kwenye mchezo wao wa ugenini dhidi ya ASEC kwa mabao 3-1. Hivyo mechi ya nyumbani itakuwa na vita kubwa ya kusaka pointi 3. Kocha wa Berkane Mkongomani Florent Ibenge amesema kwamba kikosi chake kina mtihani mkubwa kuanza kutafuta dawa ya kuwatafutia tiba viungo washambuliaji wawili wa wekundu hao. Alisema Pape Ousmane Sakho pamoja na Bernard Morrison ndio mastaa wawili wanaotakiwa kutafutiwa tiba ya kuwatuliza wakati huu beki yao imekuwa na makosa makubwa. Ni mnukuu kile ambacho amekisema Ibenge. Simba ni timu kubwa, tunakabiliwa na mchezo mgumu dhidi yao. Ukiangalia katika mechi zao mbili, kuna watu ambao kama tunataka kushinda lazima tuwatafutie mbinu za kuwatuliza. Sakho ni mchezaji mwepesi anayehitaji kuangaliwa sana kwa jinsi taarifa za mechi zao nilivyozipata, lakini kuna yule Morrison ni mchezaji mzuri mwenye ubora akiwa uwanjani, achilia mbali nidhamu yake. Namjua vyema, ni lazima tuwe na akili ya kuwazuia. Shida yetu ni makosa ambayo mabeki wangu wameyafanya kwenye mechi hizi mbili. Ni lazima tujue kucheza kwa utulivu kabla ya kukutana na Simba. Makosa haya ndiyo yametufikisha hapa kwa hizi mechi mbili. Kocha huyo wa zamani wa AS Vita ya DR Congo alisema hana wasiwasi na wachezaji wake wa eneo la ushambuliaji na kiungo juu ya ubora wao, huku akicheka akihisi kiungo Clatous Chama anaweza kuwa na hatari katika kutoa siri za wachezaji wao na mbinu zao. Kuhusu Chama, Ibenge anasema hapana, Chama hawezi kutuathiri hata kama yuko Simba sasa. Tunamkaribisha tu tena hapa Morocco, tunatakiwa kucheza kwa ubora wetu na sio kuanza kumwangalia Chama. Ndiyo anajua hii timu kwa muda aliokaa hapa, lakini hakuna tishio, anaweza kuwa msaada mkubwa kwa wenzake wakati hatocheza. Hata hivyo, Chama hatocheza mechi hiyo na atakuwa jukwaani kutokana na kuzuiwa kikanuni. Unaweza kutuambia ushauri wako ni upi, lakini pia matokeo yako ni yapi kuelekea mchezo huu RS Berkane dhidi ya klabu ya Simba? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea.